Leo kuna kakitu kamesha kuwa kwa watu ambao labda kidogo, yani mtu akiwa hajafanikiwa kimaisha anawaona kama watu waliofanikiwa kama wote ni wabaya, si ndio? Hajafanikiwa. Wa Freemason hao. Wa Freemason. Wa Freemason hao. Anaendelea kuzimu huyu. Usipate sasa bahati mbaya sasa. Baba yako alikufa mwaka jana, ukawa bosi huu mwaka, amemtoa kafara baba yake. Si ndio maneno hayo? Unajua kuna watu wengine wanatanaga ni njaa ndio siku zinawasemesha njaa, krize ndio inamsemesha. Krize inaanza kumsemesha. Eti alimtoa kafara baba, una ushahidi gani? Hivi tukikuomba ushahidi utaule? Una ushahidi? Mambo ya ghaibu, mambo ambayo Allah ameyaficha, ameyafunga. Kama ni kweli Allah hajakubainisha, acha hukumu iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huna ushahidi. Ukipewa mtihani tu kidogo, umefisha watoto wako wawili, alafu Allah kafanya nakupa pesa, wanafika wanaweza kusema aje? Umetoa nini? Kafara. Allahu almusta'an. Wallahi Allah atukinge na hii mitihani. Kuna watu ambao wamepewa hiyo mitihani. Umekaa na mama yako mzazi au baba yako mzazi, umepambana, ukipata kama 200 unamsaidia mzee nini na nini. Allah anamchukua mzee. Allah kumchukua tu mzee, baada ya mwezi mmoja hivi vitu vinakubali. Ulikuwa unatamani mafanikio uyachangie na mzee wako. Ulikuwa unatamani mafanikio uyachangie na mzazi wako. Vitu vinakuja kukubali, mzee ameondoka. Uone sasa ndio utajua hapo kama habari mjini zitakuwa ni za nani. Unaona tayari alikuwa ashafanya kakitu. Tena ndio maana unayesikia kilio kuliaga, au sio jeneza litoka, akulia, wanaanza na comment, wanaanza kulike na kucomment kwenye kifo cha mzee wako. Wakati hapo unakutana wewe una uchungu mkubwa sana wa kumpoteza mzee. Na wakati mwingine ulikuwa unatamani mzee wako au mama yako aweze kuchangia na wewe mafanikio yako. Kila mtoto anakuwa anatamani basi mzee wake aone mafanikio yake, si ndio? Aone mzee aone kabisa kama kweli nimezaa dume. Anatamani, ana fight, anapambana. Lakini mzee anachomoka ndio unafanikiwa. Hiyo yote ni makadara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini binadamu wasiofikiria, wasiojielewa wataanza kusema umetoa kafara. Na haya tunayazungumza katika jamii ambayo tunaishi ndani yake, ndio maisha ambayo tunaishi ndani yake.